Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema alizotuneemesha, kubwa kubwa na ndogo ndogo, tuzijuazo na tusizozijua. Miongoni mwa jumla ya neema zake Mungu ni hii neema ya kumi tulilo nalo, kumi la tatu la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukilihesabu ndilo kumi la mwisho, siku ya 28 ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye kikao chetu cha vipepo vya liwazo, kikao cha 28 kulingamana na idadi ya siku zenyewe. Twamshukuru Mungu kufika tulipofika, na palipobaki kwenye hizi siku mbili tunazozingojea ama siku moja, maana ni leo 28, kesho 29, pengine iwe ndio hatima ya Ramadhani, ama tuipache na kesho tuhatimishe kwa kesho kutwa, kwa yule aliyoafikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa unyenyekevu na muomba Ilahi, kama alivyotuafikia kufika leo kwenye kumi la mwisho kwenye siku ya 28, atuafikie tumalize zilizobaki kwenye hii siku mbili ama siku moja, na tukiwa na yakini na uhakika na matarajio ya kina ya kwamba kwa leo na kesho, kwa mwenye kuamua kikamilifu, taufiki ni yako wewe ya kumpa hatima njema umtakaye na kumnyima umtakaye kwa hikma unazozijua wewe. Allahumma ja'al khaira umrina akhira wa khaira amalina khawatima wa khaira ayyamina yawma nalqaq. Mungu tunakuomba, jalia umri wetu bora uwe ni umri wa mwisho, na vipindi vyetu bora viwe vipindi vya mwisho, na hatima yetu ni hatima ya mwisho kwa kuhatimika kwa amali ya mwisho mzuri kwenye umri wetu, na ufanye katika masiku yetu bora ni katika ile ni masiku au ile siku ambao tutakutana na wewe kwenye siku tunayoijua kwa jina kwenye Qur'ani, yauma talaq, siku ya kukutana. Tukutane na wewe, uturidhie na sisi turidhike kwa ridhaa yako. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu, twakuomba ututakabalie dua zetu, kwani wafurahi ukiombwa na wakasirika sana mja akiata kukuomba. Tupe alama katika alama njema za mwisho mwema, na kuaga huku kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa siku mbili ama moja zilizobaki, iwe ni muago mwema mzuri, alwadau ljamil, na tuzione alama min maalimi ala tariqi tawfiq, tuzione hizo, tuwe na matarajio nazo, na insha Allahu taala huombwi taufiki isipokuwa hutoa taufiki kwa mtakaye. Na twatukua mifano kwenye kikao chetu hiki cha liwazo kwa hadithi ya Jabir bin Abdillahi radhiyallahu anhu aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man mata ala shay'in ba'athahu Allahu alayhi, yule alokufa juu ya jambo Mungu atamfufua nalo hilo jambo. As-silsilatu sahiha ni hadithi sahihi iliyoko kwenye kitabu hiki nilichokitaja. Ndugu katika imani, tukiwa na masikitiko ya siku zilizobaki, Hivyo hivyo ninavyokariri, kesho ama kesho kutwa, zusha shauri ni zusha shauri kwa hapo, tukave na kufinika cheleza na upungufu uliopatikana katika masiku yaliyopita kwenye siku za Ramadhani na masiku yaliyopita katika umri wetu, kwa kuyafuta kwa kutubu kwetu. Kam min unasin kanat khatimatuhum, ni watu wangapi ambao imekuwa khatima yao, mwisho wao, fi athari lbukai, katika ardhi iliyotahara sana, kama fil harami lmakkiyi au lmadani, ikawa khatima yao ni katika bukai hizi, haram ya Makka na haram ya Madina. Wangapi? Wa kam min unasin sadiqina, na ni katika watu wangapi waliokuwa wakweli, mata ba'da athnai qiraatihim lilquran, walokufa baada ya kuwa katikati mwa kisomo chao cha Qur'an. Wamekishika kitabu kitakatifu wanakisoma, katikati mwa kisomo chao wakafa hapo. Wangapi? Lakini tu angalia na kwa upande mwingine, bal ba'dhuhum mata, na baadhi yao walikufa, wa huwa muhrimun, hali ya kuwa amevaa ihramu, multabisun bihajjin au umratin, ambao ameshikamana amevalia kihija na kiumra. Waman mata ala shay'in bu'itha alayhi, na alokufa juu ya jambo atafufuliwa nalo, kama akhbarana bidhalika as-sadiqu al-masduq, kama alivyoeleza hayo mkweli mwenye kusadikiwa. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema anna rajulan kana maa nabii sallallahu alaihi wasallam, mwanamume mmoja alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fawaqasathu naqatuhu ramathu, akantupa yeye ngamia, akamwangusha yeye. Wa huwa muhrimun, na huyu mtu alikuwa amevaa ihram. Famata, akafa. Alipokufa sikia, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, ighsiluhu bima'in wa sidri, muosheni kwa maji na mkunazi. Wakafinuhu fi thawbaihi, na munkafini kwa hiyo hiyo nguo yake, nguo zake mbili alizozivaa ambao ni ihramu. Wala tamassuhu bitibi, musimguse yeye na manukato, kwa maana la tamassuhu bitibin wala tukhmiru ra'sahum, wala musikifinike kitwa chake. Kwa nini? Fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbia, hakika yeye atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa analeta talbia, amefufuliwa nayo amali alokufa nayo. Labbaik allahumma labbaik, kalimatu tauhid, na kuitikia kilma hiko cha kumwahidisha Mungu na kumuadhimisha siku ambao Mungu akijifakhiri kweli kwa kuona waja wake wadhalilisie kumdhalilikia yeye. Labbaik allahumma labbaik, naitikia mwito wako. Labbaik allahumma labbaik, naitikia mwito wako Allah, naitikia mwito wako. Labbaik la sharika laka labbaik, naitikia mwito wako, naitikia hakuna mshirika wako, naitikia mwito wako. Innal hamda wan ni'mata, hakika himdi na neema, laka nzako, wal mulk, na ufalme pia ni wako, la sharika laka, huna mshirika. Tafufuliwa akizileta hizo talbia kuthibitisha kuwa amefia kwa alilolimalizia. Hadithun rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ja'alana Allahu minhum insha Allah. Ikiwa hatukufa kwenye ihramu na nguo zetu, tufe kwenye amali yoyote njema inayomridhi Rabbil Alamin. Ndugu zangu katika imani, ni sikitiko kwa kila mwenye kite na mwezi mtukufu wa Ramadhani ukifikia ulipofikia, kama mfano wa wewe kujisikitikia ulivyo sasa kwa umri uliobakisha na kwa umri ulionao sasa. Wasikitiko lako mpaka ukisema ulivyokuwa sivyo ulivyo, Na ulivyo sivyo utakavyokuwa. Msikitiko kwa mwenye kite na shauku ya Mola wake. Leo Ramadhani ikifikia hali hii 28, ndugu zanguni, ishahatimika. Na kwa siku hizo tupe sisi hatima njema. Kuhatimisha kwa wema iwe sababu wa sisi pia kuhatimika kwa wema. Na kwa maombi tunayoomba ni matarajio ya kutukubali na kutujibu. Dalili liwazo tunaloliwazika nalo kwa wema wetu ambao walikuwa ni uswatun wa qudwatun lana. Kana Umar al-Faruq, alikuwa Umar al-Faruq wa huwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alladhi kana fi hayatihi yufarriqu baina al-haqqi wal-batil, na alikuwa ni izzi kwa Uislamu na kwa Waislamu. Kana yad'u rabbahu bihadha ad-du'a, alikuwa akimuomba Mola wake mlezi kwa dua hii. Akiomba vipi Waislamu? Sikizeni, uombe niombe. Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilika, akimwambia Mungu, ewe Mola niruzuku mimi shahada katika njia yako, kwa maana nife shahidi. Na yoyote mwenye kuomba shahada kwa imani na ikhlas, Mungu humfikisha kwenye daraja za mashahidi, angafa kichandani bila kufa vitani, tukijua ya kwamba afai vitani ndiye mstahiki wa shahada baina al-kuffari wal muslimin. Lakini mwenye kuomba shahada kwa nia na ikhlas, Mungu huntakabalia shahada angafa kichandani. Na mfano mwema ni Umar al-Faruq, kana yaqulu fi duaihi Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilik, ewe Mola niruzuku mimi shahada katika njia yako. Waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam, yafanye mauti yangu yawe katika mji wa mtume wako, nife kwenye mji wa mtume wako. Hebu sikiliza haya maombi, kaomba kwa ikhlas na tuone ahadi ya Mungu ya mwenye kuomba ananjibu au hakuna au bila kujibu, ni ud'uni astajib lakum lianna Allaha la yukhlifu almi'ad. Umniyatan, matamanio haya ya hii dua ya Umar, yatamannaha, anayoyatamani, wayarjuha, na anayoyatarajia. Waqad istajaba Allahu li Umar radhiyallahu anhu, na Mwenyezi Mungu hakika alimjibisha Umar, fastushhida, akafa shahidi, fi mihrabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika mihrabu ya Mtume, kibla kwa lugha rahisi. Wa huwa ya ummul muslimina fi salati alfajri, hali ya kuwa anaongoza kwa swala waumini Waislamu katika swala alfajiri. Imaman fi salati alfajri fi mihrabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Allahu yastajibu duaahu wa yaj'al mautahu kama yatamannahu, kama alivyotamani mwenyewe. Allahu akbar! Mungu Allah ni mkubwa zaidi. Ayu tawfiqin hadha, taufiki gani hii jamani? Wa ayu wada'in jamilin, ni maago mazuri gani haya ya mtu kumwaga Mola wake. Wa khatimatin tayyibatin, ni khatima nzuri iliyoje. Baada ata'in adhimin lilislami walmuslimin, baada ya utoaji mkubwa kwa ajili ya Uislamu na Waislamu. Si uhodari wa mtu wala si taufiki ya mtu, innahu tawfiqu rabbil alamin, ni taufiki ya Mola mlezi wa walimwengu. Mengi alofanya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, bali Mungu kanjibu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mtume kumuomba Mungu kwa kite na kumnyenyekea na kwa ikhlasi, Umar awe ni mwenye kupiga shahada la kusilimu ili iwe izi kwa Uislamu na Waislamu. Allahumma a'izza al-islama biislami Umara, ewe Mungu upe izi Uislamu nguvu kwa kusilimu Umar. Fastajaba Allahu duaahu fa aslama Umaru radhiyallahu anhu, Umar akasilimu, na kweli ikawa ni izi, akauenzi Uislamu na kwa Waislamu.
Na leo yeye Umari alotakabaliwa Mtume dua yake kwa kusilimu kwake, na yeye amuomba Mungu na Mungu antakabalia dua yake. Na wewe na mimi tuombapo Mungu atatutakabalia. Bora kuchungwe masharti ya dua na unyenyekevu katika kumuomba, na hali yako ilivyo wakati unapomuomba Mola wako. Ni msafi wa mwili, ni msafi wa kimaana na wa kihisia. Chakula unachokula ni cha halali, maji unaokunywa ni ya halali, kivazi chako unachokivaa ni cha halali, huna dhuluma za watu kwako. Basi ikiwa uko hali hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala waada an yastajiba duaaka insha Allahu ta'ala. Lakini uje nchafu wa nguo, nchafu wa kimaana, nchafu wa kihisia, ulacho si cha halali, cha haramu, unywacho si cha halali, ni cha haramu, ulichokivaa ni cha haramu, basi wewe nzima ni haramu. Unyoshe mikono yako miwili, na twajua Mungu huona haya sana mja wake ainuapo mikono amrudishe sifra ala shimali asimjibu. Lakini wewe hali yako ni hiyo, fa anna yustajabu laka, ujibiwe nini? Chengeza hali, Mungu akuchengezee uyatakayo. Yakulu Sheikh Salih ibn Humaid hafidhahullah, asemaje? Inna man yasilu rahima, hakika mwenye kuunga kizazi, wayahmilu lkalla yuinuhu i'anatan kamila, akamsaidia mtu msaada uliokamili, wayaksibu lmaduma, na akawa huntumia na kunsaidia fakiri, wayuqri dhaifa, na akawa anankirimu mgeni. Na twajua katika hali ya kumkirimu mgeni ni mtu kuwa na imani ya kumwamini Mungu na kuamini siku ya mwisho. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, basi mtu mwenye kumkirimu mgeni. Wayuinu ala nawaibil haqi, akawa husaidia katika misukosuko ya haki na taabu za haki. La yukhzihi llahu abadan, mtu huu Mungu handhili abadan. Kikwetu Mungu handhili mtu kama huu. Waman kathurat hasanatuhu, na yoyote ambaye mema yake yamekithiri, mema yake yamekuwa mengi, hasanat biidhnillahi aqibatuhu, basi mwisho wake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utakuwa mzuri. Hutofanya mema kwa wingi mazuri na mwisho wako usiwe mzuri. Kwa taufiki ya Mungu mwisho wako utakuwa mzuri kwa wingi wa mema yako. Wasallamahu rabbuhu fi dunyahu wa akhiratuhu, na atampa salama, amani Mungu atampa katika dunia yake na akhira yake. Wa hafidhahu fi dinihi wa ahlihi, na Mungu atamuhifadhi katika dini yake na watu wake. Ipi neema zaidi ya hiyo? Ipi huruma ya kushinda huruma hiyo ya Mungu kumhurumia mja wake na alichomuahidi kumtekelezea ahadi kuwa itakiwavyo kuwa akufanyie Mungu uyatakao yawe. Wa kullu hadha, lakini lisipite kwako, jua yote haya bitawfiqi lwahidi lahadi, kwa taufiki ya mmoja mmoja pekee. Fala yara rabbuka illa muhsina, asikuone Mola wako mlezi isipokuwa akuone hali ya kuwa wewe mwema, kuwa mwema siku zote mpaka uhitimike kwa wema. Fa inna rahmatahu qaribatun min almuhsinin, hakika rehma zake ziko karibu kwa watu wema. Iqra in shita qaula Allahi tabaraka wa taala, 58 Suratu Al-Araf, ikitupa sisi mivukuto ya tamaa na matarajio na umnia tayyiba hasana kwa Mola wetu mlezi aliposema, wala tufsidu fil ardhi ba'da islahiha, musifisidi ardhi baada ya kuchengea kwake, musifanye uharibifu ardhini baada ya kuchengea kwake. Wad'uuhu khawfan wa tamaa, muombeni Mungu kwa hofu na tamaa.
mukiwa na hofu ya mateso yake kwa madhambi yenu mliomfanyia, na mukiwa na tamaa na rehema zake kwa wema wenu mwingi mliofanya. Kwani inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Mungu ziko karibu kwa watu wema, na inshallah tuwe miongoni mwa watu wema wa kufanya wema, tuhatimike kwa wema na atupe husnul khatima. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Waislamu watukufu, twenye masikitiko ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hapa ulipofikia na siku zilizobakia. Taamal hadhihi alkhatima, taamali khatima hii almuwafaqa, iliyoafikiwa. Taamali hii khatima iliyoafikiwa, na twayaeleza haya kuliwazika ili Mungu atupe taufiki kama alivyoafikia. Kana Thabit ibn Abdullah ibn Zubair, huyu bwana alikuwaje rahimahullah? Yad'u daiman biqauli, daima alikuwa akiomba kwa neno lake hili. Kweli wallahi, ud'uni astajib lakum, ni hakika niombeni nitawajibu, na mukamilishe masharti katika kumwomba Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. Tuombe sote. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Tuombeni jamani. Mungu hujibu akiombwa na hufurahi kuombwa, hakasiriki yaombwapo kama anavyokasirika mwanadamu unapomuomba sana. Kana rahimahullahu yad'u daiman biqauli, hu bwana alikuwa akiomba hivi: Allahumma amitni mitatan hasana, ewe Mola na kuomba unifishe mimi kifo kizuri. Alipoomba hivyo, qalu, masahaba wakasema, na maana wakasema kumuuliza hu bwana, kaifa almitatul hasana, kaifa almitatul hasana, vipi hivi kifo kizuri ukiombacho? Twakusikia sana ukiomba Allahumma amitni mitatan hasana, kifo kizuri kipi? Qala, hu bwana akasema, na ndio umnia ya tamannaha, ni matamanio anayoyatamani, kama lile alilolitamani Umar ndilo alilolitamani akaliomba na Mungu akampa. Huna amelitamani hili, aomba, tutazame atafanyweje. Sasa ikiwa ni mfano tumeliwazika kwa wawili hawa na kwa wengineo, na mimi ninacho nitakacho katika maombi yangu, na wewe hukosi unachokitaka katika maombi yako. La kufanya, mwelekee mwenye kuombwa, mjibishaji wa waombaji, atakujibu, anijibu, atujibu kama alivyowajibisha hawa. Bora nia, bora ikhlasi, bora mafungamano yako ya kihakika wewe na Mola wako, na mjuzi wa hayo ni wewe mwenyewe na Mungu mmiliki wa nyoyo za waja. Allahumma amitni mitatan hasana, ewe Mola nifishe mimi kifo kizuri. Qalu, wakasema kumwambia, kaifa almitatul hasanatu, vipi kifo kizuri kiombacho? Qala, akasema, an yatawaffani rabbi wa ana sajidun, namuomba anifishe Mola wangu mlezi na mimi nimesujudu. Ya salam, anifishe nikiwa nimesujudu. Tuyaangalie na tuyatazame haya maombi, jibu lake ni vipi? Allahu akbar. Faadhana almuadhinu lisalati almaghrib, kukaadhini, akaadhini muadhini wa swala alfajiri, swala ya magharibi, swala ya magharibi muadhini akaadhini. Maskini wa huwa maridhu, na huyo aliomba hayo ni mgonjwa. Qala, aliposikia muadhini akasema kuambia watoto wake, idhhabu bi ila almasjidi, nendeni nami msikitini, nchukueni munipeleke msikitini. Subhana, Angalia hapa pia tupata mafunzo kwa haya maneno ya watukufu masahaba. Subhanallah. Yakhi, watoto wangu ni bebeni munipeleke msikitini. Hakukuwa na mjadala, baba, lakini wewe mgonjwa ni maadhur, si uswali tu hapa hapa. Hakukutoka mjadala huo kwa wana wema. Mungu awafanye wema wana wetu, wawe na heshima kama heshima za wana waliopita, wawaheshimu wazazi wao kwa kite kama walivyowaheshimu wazazi wao waliopita. Watoto waliopita walowema iwe nkio na liwazo kwa watoto wetu, kama ambavyo wazee waliopita iwe nkio na liwazo kwetu sisi. Tujalie Rahmani. Hayo ni katika jumla ya maombi tunaokuomba sisi waja wako, ulonadi kwa kumwambia Mtume, ukamwambia wa idha saalaka ibadi anni fa inni qaribun, na sisi tukuomba kwa itikadi ya kuoko karibu sana na sisi, tujibu maombi yetu ilahal alamin. Baba akawaambia watoto, ni bebeni munipeleke msikitini. Baada ya hili aliloliomba, fahamaluhu, watoto wema hawa wakambeba baba yao wakenda naye mpaka msikitini. Falamma swalla, baba huyu aliposwali, wa asbaha fi sajdati alakhira, akafika katika sijida ya mwisho ya kumaliza sala. Subhana, angalia kwa maombi yake Mungu akamwata akaitekeleza swala ya magharibi mpaka sijida ya mwisho. Sijida ya mwisho tena mwisho wa swala ni kusimama tahiyatu kutoka katika swala kwa salamu, lakini Mungu hakumtoa katika swala akiwa hai, akamtoa katika swala mayitan, ndani ya swala katika sijda, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Hebu tuangalie mwisho wa hiki kisa, wa wajhuhu muaffarun fi turabi sajida, na uso wake umezama kwenye mchanga akisujudu, sio uso uko kwenye zulia likikubembea kwenye sijda yako. Yaqulu, tena katika sijda akisema subhana rabbiyal a'la, utakatifu ni wa Mola wangu mlezi aliye juu sana. Hapo katika kulikariri hilo, qabadha Allahu ruhahu, Mungu akaikabidhi roho yake. Faqallabuhu, jamaa wakamgeuza maskini huko katika sijda, fawajaduhu kad mata, wakampata ashakufa. Hapo wewe wakupiga ukelele wa kilio kwa sikitiko, lakini hapa twasema hanian bihadha tawfiqi wa husni lkhitami, hongera hongera kwa taufiki hii na khitami njema na mwisho mwema. Kuomba Mungu yafanye mauti yangu ni mauti mazuri. Kuulizwa mauti mazuri gani uyataka, kusema nife hali ya kuwa nimesujudu, na Mungu akanitakabalia akaikabidhi roho yake uko katika sijda. Tena kwenye sijda, hali ya mazingira ya sijda iko vipi kwa mujibu wa maandiko? Ni neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, aqrabu ma yakunu alabdu min rabbihi wa huwa sajidun, kuwa karibu zaidi mja na Mola wake mpale awapo kwenye sijda. Mja kwenye swala yake akiwa kwenye sijda ndipo uko karibu sana na Mola wake mlezi. Hata tukaambiwa kithirisheni dua hapo, kithirisheni maombi hapo. Na ukiwa swala ni peke yako munfaridan, omba utakavyo, hakuna joto, kinyume na kuwa ni umemfuata imamu. Maana ukimfuata imamu wewe wastahiki kumfuata tu. Innama juila limamu liyutamma bi, imamu amefanywa kuandamwa tu. Isiwe umemfuata imamu, imamu ametoka katika sijda, wewe ukaendelea mpaka imamu akatoa salamu. Ni hatari ya kubadilika swala yako kwa kumkhalifu imamu. Lakini iwapo waswali peke yako uko kwenye sijida, nafasi mzuri sana ya kuongea na Mola wako litakalo. Huyu bwana kwenye sijda maombi yake ndiyo aliyotakabaliwa na roho ikakabidhiwa hapa. Ni uzuri wa hatima iliyoje Kwa maombi ya mtu ayafanyayo kumnyenyekea Mola wako. Ud'uni astajib lakum. Hii ni hadithi aliyoipokea Muslim katika sahihi yake. Lakini ndugu yangu katika imani, kullun dhalika, yote hayo bitawfiqi llahi lahum, ni taufiki ya Mungu kwao. Ukikosa taufiki hufiki walipofika hawa. Muombe Mungu taufiki, akupe taufiki, utafika popote kwa linalomridhi Mungu. Yuwaffiqu man yashau birahmatihi, humpa taufiki amtakaye kwa rehema zake. Wayuhrimu man yashau biadlihi, na humnyima amtakaye kwa uadilifu wake. Afanyalo hakosolewi. Ayuha alahibba, enyi wapenzi, kaifa marat saatu lkhitami ala salafina salih, ulipita vipi muda na saa ya kuhitimika kuisha kwa wema wetu waliotutangulia, alladhina ashu ala taa, ambao waliishi juu ya taa. Hawa ni watu walioishi katika taa, wamatu ala dhikrillahi, wakafa juu ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwanza, sayyiduhum wa imamuhum, tumpigie mfano sayyidi yao, mtukufu wao, kiongozi wao ambao ni wetu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Tumtazame fi sakaratil mauti, uko katika sakaratul mauti. Tara Fatima radhiyallahu anha, Fatima anaona ma yataghashahu min alkurabi shadidi inda almaut, yaliyomfinika Mtume kutokamana na dhiki kali kubwa, uzito wakati uko katika mauti, na ni Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam. Fataqulu, aseme Bi Fatima, wa qurba abata, uzito wa babangu. Akisema hivyo Bi Fatima, fayaqulu laha sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akimjibisha kwa kusema istibsharan biliqai rabbihi, kwa bishara na furaha ya kukutana na Mola wake mlezi. Waman ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu waman kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu wa husni khatimatihi. Asema istibsharan biliqai rabbihi wa husni khatimatihi, amwambia Fatima, laysa ala abika kurabun ba'da al-yawm, au laysa ala abika karbun ba'da al-yawm, babako hana uzito baada ya leo, akisha kukacha amekacha, ni wepesi tu. Watahdhuru alwafatu Bilal ibn Rabah. Angalia kifo sasa cha mjilia Bilal kijana cha Rabah. Bilal yuko katika kifo, fayuraddidu, akawa anaraddidi neno hili, analirudia neno hili. Lipi? Ghadan nalqa alahibba, kesho tutakutana na vipenzi. Muhammadan wa suhba, Muhammad na suhba, marafiki zake. Na hao ndio marafiki kweli, manake mtu huomba awe pamoja na wale ambao an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Bilalun tahdhuru alwafat fayuraddidu ghadan nalqa alahibba Muhammadan wa suhba fatabki imraatuhu qailatan, mkewe akawa analia maskini kwa kusema wa Bilala wa huzna, e Bilali we, e huzni zangu, e Bilali wangu we. Mkewe analia maskini. Lakini angalia, huonyesha wasiwasi ungaweko kwa waliopita, lakini tamaa ilikuwa ni kubwa sana ya mwisho mwema. Watufunza sisi. Wa indama hadhara almautu bi Muadh ibn Jabal, mauti alipomhudhuria bi Muadhi kijana cha Jabal. Hebu tuangalie hapa. Qala, alisema hivi, marhaban bil mauti, marhaban bil mauti.
Kilima cha marhaba ni kumkurubisha mtu, ahlan wa sahlan wa marhaban. Zairun, haya maneno sikika sema mwenye kuzuru, baada ghiyabin, baada ya kughibu. Wa habibun jaa ala faqa, kipenzi amekuja juu ya dhiki za hali. Faqa ni mtu masikini kabisa, mwenye dhiki za hali. Allahumma, ewe Mola, inni kuntu akhafuka, hakika yangu mimi nilikuwa na kuhofu wewe na kuogopa wewe. Fa ana alyawm arjuka, leo mimi nakutarajia. Na hani mafunzo yako katika ufahamu wa Qur'ani ni kwamba siku zote mtu amuombe Mwenyezi Mungu khaufan wa tamaa, alaysa kadhalik? Shuf, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban. Qala ba'dhu almufassirin raghaban wa rahaba e khawfan wa tamaa. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun minal muhsin, na nyinginezo katika aya. Sasa sikilize huyo mtukufu asema, Allahumma inni kuntu akhafuka fa ana alyawm arjuka rajaa rahmati. Allahumma, ewe Mola, innaka ta'lamu, hakika yako wewe unajua, anni lam akun uhibbu dunya lijari lanhari, sikuwa mimi naipenda dunia kwa mapitio ya mito, hivi mito inavyopita ni raha katika raha za dunia, wala ligharsi lashjari, wala kwa kupanda miti, walakin lidhamai lhawajiri ayamu shadidul har, zile siku za joto, wa mukabadati saati tahmilu mashaqa, kubeba zile dhiki za masaa, lakini nikawa nimesimama kidete kwa kukuridhi, kwa kukuabudu. Wa muzahamati lulama, na kwa msongamano wa wanavyoni, inda hilaki dhikri, ndivyo namna ambavyo mimi nilivyokuwa. Ndugu zangu katika imani, walamma ihtadhara alkhalifatu rashid Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, huyo naye alipofikiwa na kipindi hiki, qala liman haulahu, alisema kwa wale waliokuwa wamezunguka pambizoni mwake, ukhruju anni fala yabqa ahadun, tokeni hapa kwangu mulipo, asibaki yoyote. Fakharaju, wakatoka. Fakadu ala albabi, wakakaa kwenye mlango. Wametolewa na mwenyewe huyo Umar bin Abdul Aziz. Sasa wamekaa kwenye mlango, fasamiuhu yaqulu, wakansikia asema marhaban bihadhihi lujuhi. Wansikia Umar bin Abdul Aziz asema marhaba, kama kuwakurubisha, karibuni, marhaban marhaban kwa nyuso hizi. Laisa biujuhi insin wala jan, nyuso hizi ninazoziona si nyuso za binadamu wala si nyuso za majini. Marhaba. Mara kasikika asema kwa kusoma neno hili, tilka daru lakhirati naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Qasas 83. Tilka daru lakhira, hiyo nyumba ya akhira, naj'aluha, tutaifanya nyumba ya akhira ni akina nani? Lilladhina la yuriduna uluwan fil ardh, kwa wale ambao hawataki ulu, makuu, kujiweka juu kwa kujikuza na kwa kujikwaza kwa ujauri na kiburi, wala fasada, na tutaifanya kwa wale watu ambao hawataki ufisadi wala hawaleti uharibifu katika ardhi. Wala aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mzuri siku zote ni ya wacha Mungu. Wacha Mungu ndio wapata mwisho mzuri. Na twafunga na tumefunga na twaendelea na tumebakisha na tumefika hapa tulipofika, hatuna lengo lingine, ni kutaka ucha Mungu wako kwa mujibu wa nidaa uliyoitoa kwetu venye imani, kutupa faradhi hii ya kufunga saumu. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun wal aqibatu lilmuttaqin. Thumma qubidha rahimahullah, kisha akakabidhiwa roho yake, Mwenyezi Mungu amrehemu. Picha mzuri, recording mzuri sana tuliorekodiwa na kuwekewa kuwa ni katika vipumbazo, viburudisho, Viliwazo vya mwezi mtukufu wa Ramadhani na siku nyinginezo, ili tutukue dira kwa michoro hii, tufike walipofika na asitunyime yale ambao aliwapa. Kikao cha 28 tukikihatimisha kwa hili linalofuata ya Abal Wafa Ibn Aqil al-Hanbali lamma hadarat alwafat, huyu bwana tuliyomtaja, baka ahluhu, watu wake walilia. Na ni kweli yoyote akifikiwa kwenye ukumbi huu wa kutolewa roho, watu wa mtu hulia, na kilio ni rehma hii kwetu sisi, hata kama utajizuia, lakini utajikuta walia tu. Sasa kifo kilipomhudhuria, kilipomjilia Abal Wafa ibn Aqil al-Hanbali, baka ahluhu, watu wake walilia. Yeye mwenyewe faqala lahum, bila kubabaika, akasema kuambia wao, liya 50 sanatan aabuduhu, mimi nina miaka 50 na muabudu yeye. Mimi nina miaka 50 na muabudu yeye. Fadauni atamanna limuqabalatihi, niateni natamani kukabiliana na yeye ama kukutana na yeye. Mafhumu? Natamani kukutana na yeye, kukabiliana na yeye. Hapa ina maana sikutamani kifo kwa ndia yoyote. Haya yaelekea kwenye lile funzo la Mtume la mtu kuwa na matamanio na mapenzi na shauku na kite cha kupenda kukutana na Mola wake. Na pendo la yoyote la kukutana na Mola wake halipatikani bila kifo. Huwezi kuwa ukawa hufi na uwetaka kukutana na Mola wako. Sunnatullahi fil khalq ni utoke kwenye uhai uende kwenye uhai mwingine aloufanya ni uhai wa makutano baina yako na yeye. Kwa hivyo sikutamani kifo kwa shida yoyote alonayo mtu, kwani hatukuambiwa sisi tutamani vifo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya shida. Mafunzo ya Mtume SAW sallam. Ikiwa hakuna namna ni kumwambia Mungu nifishe ikiwa kifo kwangu ni kheri na wewe ndio ujue kheri yangu, ama nibakishe nikiwa hai ikiwa uhai kwangu na kheri. Ndio mafunzo aliyotoka kwa Mtume SAW sallam. Sasa huyu kusudio la kuambia watoto wake alipowaona walia na yeye yuko katika hali ya kifo, qala lahum liya 50 sanatan a'buduhu fada'uni atamanna limuqabalatihi hadha shauqan minhu wa raghabatan wa umniyatan tayyiba kama tamanna dhalika Umar bin al-Khattab wa ghayruhu min salafina as-salih. Hadha dhimna qawlihi sallallahu alayhi wasallam, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, yoyote mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu apenda kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaahu, na mwenye kutukia kukutana na Mungu na Mungu hutukia kukutana naye. Angalia kwa mujibu wa kifungo cha hadithi hii kwa huyu bwana aloambia watoto wake hivyo, latupa sherehe ya hadithi kama tulivyozungumza sana. Mtume alipoulizwa na Bibi Aisha aliposema hivi, akarahiyatul mauti ya Rasulullah, kwa ajili ya mtu kutokea kufa, hili ulilolisema? Mtume akamwambia haa, ni bishara njema kwa muumini apewapo wakati wa kifo kwa mema atakayoyapata, basi huwa na shauku ya kukutana na Mola wake, na hapo hapo Mungu apenda kukutana na yeye. Pia ikaja na yule ambao si mzuri apewapo onyo na kuonyeshwa vile vinganga ambavyo ndivyo vitakavyompata baada ya kufa kwake, huwa na utukivu kabisa wa kufa ili asipambane na Mungu kwa kupata yale ambayo Mungu amemuonya nayo. Hii ndiyo maana, na kwenye maana haya Kwa upande wa pendo la kumpenda Mungu, kwa mifano mingi tunaoipata tuipata kwa sahabatu Rasulillah, na yote walikuwa wakilenga hatima njema. Ni siku mbili ama moja tulizobakisha, maana leo ni 28, kesho 29, ama kesho kutwa 30 kumaliza mambo. Ndiyo hali ilivyo. Je, tutabadili hali kwa leo na kesho? Kwa taufiki ya Mungu, leo na kesho ikidhi siku zilizopita. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo si zito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani zidisha ndio hila itakiwa kuifanya wewe na mimi. Jikaze kwa kutenda kwa siku chache zilizobaki, ili ulipwe kwa siku zilizobaki chache zikidhie na siku nyingi ulizozipitisha. Ama ukiamua kuharibu kwa siku chache zilizobaki, utaharibikiwa na siku chache zilizobaki, ziharibu na siku zilizopita. Na huko siku nali, huko ni kutoka pachupu, huko ni kuhasirika, huko ni kufilisika. Na heri ufilisike hapa duniani kuliko kufilisika siku ya malipo, kwani kufilisika siku hiyo si kufilisika kwa kufilisishwa kwa mali uliomilikishwa. Kufilisika siku hiyo kwa kufilisika ulioyatenda, ima uambiwe hukutenda, ama ulioyatenda apewe ambaye ana yake aliyoyatenda ayachukue na ulioyatenda. Ndiko kufilisika kwa siku ya malipo. Na siku hiyo hakuna kitakachofaa isipokuwa moyo aliousifu Mwenyezi Mungu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allahumma ij'al khayra umrina akhira wa khayra amalina khawatima wa khayra ayyamina yawma nalqaq. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.